Vipi? Katika zile, kama mtu hana afya nzuri lazima atapata maradhi, si ndio? Kwa hivyo katika hii saratani zile seli ambazo ziliokuwa nzima zinafanya nini? Zinaharibika. Zikishaharibika ndio inasababisha, kutokana na vyanzo tofauti tofauti ndio tunapata hiyo saratani, ambapo katika hivyo vyanzo husababishwa na mazingira, jinsi gani tunaishi, yani katika jinsi gani tunaishi, vyakula tunavyotumia kila siku na homoni ambazo ziko katika mwili wetu.
Saratani ya shingo ya kizazi. Statistically, kwa hapa Zanzibar, saratani ambayo imechukua nafasi ya kwanza ni saratani ya matiti, ikifuatiwa na saratani ya sehemu za uzazi, ikiwemo hiyo ya shingo ya kizazi, ya sehemu ya fuko la uzazi na sehemu nyingine za uzazi za wanawake kama katika mayai na sehemu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndio maana tukazichagua hizi saratani mbili ili kuwapa elimu watu wajue, kwa sababu tunajua wanafunzi tukiwapa elimu nyinyi na nyinyi itafika kwenu kwa wengine tayari. Kwa hiyo kwenye saratani ya shingo ya kizazi, hii ni shingo ya kizazi ya mwanamke. Hiyo sehemu yenye rangi hiyo iliyowekwa hapo spreading cancer ni dalili za mwanzo za kusambaa kwa hizo seli ambazo tayari zimeshashambuliwa na saratani. Kwa maana kama mtu hatapata matibabu kwa wakati, saratani hii itaendelea kukua. Saratani imekuwa ni gonjwa hatari kwa sababu ya hii tabia ya metastasis, yaani kuingia katika seli nyingine. Inaweza ikawa imeanza sehemu mbali, lakini ikaja ikafika katika sehemu nyingine za mwili. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na saratani ya matiti, aidha ikashuka kwenda chini katika viungo vingine na kuathiri huko, ama ikapanda juu mpaka ikafika katika ubongo. Kwa hiyo ndio ikawa tiba ama tunaita primary treatment ya saratani ni surgery, yaani kuondoa ile sehemu ambayo imekuwa imeathirika.
Elimu hiyo imetolewa na afisa tabibu Rahma Saidi Yusuf na Mulhat Muhsin Swale kutoka Clinical Medicine Organization kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya kensa ya kizazi, saratani ya matiti iliyofanyika katika ukumbi wa Maktaba Kuu Maisara mjini Zanzibar, iliyojumuisha wanafunzi mbalimbali wa skuli za serikali pamoja na jumuiya ya Youth English Corner. Akisoma hotuba yake, mkuu wa uguzi Mwanaisha Juma Faki amesema ni jambo la busara lililofanya taasisi hiyo kwa kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa huo kutokana na kukua kwa kasi zaidi hapa Zanzibar, ambapo watu milioni 8 hufariki kwa kila mwaka kutokana na ugonjwa huo. Aidha, amewataka wanajamii kuwa na tabia kupima afya zao kila wakati ili kujua hali zao kiafya.
Kwa kuiangalia kwa upeo siku hii ya leo na umuhimu wake, kwa upande wangu ni kuwa mmefanya jambo la maana sana kuiadhimisha ili kuiamsha jamii kwa kuyafahamu kiundani magonjwa haya ya saratani yanayosumbua wanadamu wengi duniani, lakini kuna percentage ndogo 0% yanawapata wanaume. Kwa hiyo naomba usije ukaona kwamba mwanamume haimpati, kumbe ikaja ikatokea ni ndio, Mungu atuepushie, alafu ukasema mwanamume haimpati, lakini kwa pasenti ya 0 point mwanamume anapata. Ukiwa unaenda kuangalia uzima wako, kupima, si ndio? Checking tunasema ama kujiscreen, na hizi kila siku zinatangaziwa kwamba leo itatolewa screen cancer sehemu fulani, basi jitoe, nenda kaangalie, kwani kujua tatizo lako mapema ni bora, na hasa maradhi haya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji afisa tabibu Mahmudi Karim Zamu amesema siku ya uuguzi duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 4 mwezi wa pili, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu kwa pamoja vitendo vyetu vina umuhimu.
Katika kuadhimisha siku hii adhimu ya siku ya saratani duniani ya kila tarehe 4 mwezi wa pili kila mwaka, tunakuwa tunafanya event ama tukio ama hafla kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Lakini katika mwaka huu wa 2021, sisi kama taasisi kushirikiana na bodi ya huduma za maktaba kuu, tumeamua kuweka hili tukio kwa ajili ya kuwapa elimu watu tofauti au jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani, aina zake, jinsi gani ugonjwa huu unasambaa pamoja na njia za kujikinga. Kama tulivyoona huko ndani kwamba uwepo au mwamko wa skuli tofauti wamejitokeza katika kupata elimu hii, lakini pia wafanyakazi wa maktaba, walimu pamoja na waandishi wa habari wamehudhuria Kwa ajili ya kufanikisha hili. Lengo kuu ni kuitambulisha jamii kwamba ugonjwa huu bado upo na kadri siku zinavyoenda unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari zaidi na tunatakiwa tuielimishe jamii jinsi gani wanaweza kujikinga na ugonjwa huu.
Sambamba na hayo, elimu hiyo imeenda sambamba na upimaji wa presha pamoja na ugawaji wa vyeti kwa wahusika. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.